Mwili wako unakataa kuomba, tafadhali na kusihi jilazimishe. Kuna wakati roho iradhi, lakini mwili ni dhaifu. Mwili unakataa maombi, mwili unakataa kuomba, lakini ndani yako unasikia kwamba unatamani uombe, lakini mwili unakataa kuomba. Usiku wa leo jitahidi uombe, usilale bila kuomba. Mwambie Mungu nisaidie. Hata kama unasikia uzito umekukamata, kataa roho ya uzito, tamka maneno. Mwambie Mungu, ninakualika usiku wa leo, karibu uungane nami katika usiku wa leo, na upinge kila mipango ya shetani. Utaenda kuona Mungu akikulinda na akikupa wepesi katika viwango ambavyo pengine haukutegemea Mungu angekufanyia. Mungu anafanya pale akili zetu tunapofika mwisho. Na nikukumbushe kwamba shetani anatumia miili yetu kutufanya tuwe dhaifu, lakini Mungu anatumia roho zetu kutufanya tuwe na nguvu. Jitahidi kujisogeza karibu na Mungu. Unapojisogeza karibu na maombi, kwa maombi, kwa neno na kukaa karibu na Mungu kwa nyimbo za maabudu na hata nyimbo za sifa, unafanya Mungu awe karibu na wewe. Utasikia kiu ya kuomba imerejea. Utasikia maneno ya kuomba yameanza kutamkwa kwenye kinywa chako. Uko mtu unanisikia, unatamani kuomba, lakini unakuta maneno ya kutamka huna. Unakuta maneno ya kuomba huna kabisa. Mwingine ukianza kuomba usikii lile bubujiko, usikii wepesi. Na kuombea siku ya leo kwa Roho Mtakatifu, pokea wepesi katika maombi ya usiku. Mungu akutetee, Mungu akusaidie. Mwingine anasema nilipoanza kuomba tunaona vita imeinuka. Ndiyo, vita huwa inainuka pale ambapo umejisogeza karibu na vita zaidi, na adui huwa anatafuta mtu aweze kumfanya ashindwe na kuogopa kwa kumtishia. Shetani anatishia. Shetani anafanya vitu vingi kwa kutisha ili akuogopeshe. Neno la Mungu linasema kwamba usiogope. Mungu anasema yuko pamoja na wewe, hatakuacha, atakusaidia. Kwa mkono wake wa kuume atakutetea. Usiogope, usiogope. Mungu ni mwaminifu. Hakuna neno lake hata moja ambalo lilisema kwetu likaja kwetu lisilete matokeo. Ninaamini Mungu anaenda kufanya jambo katika maisha yako. Ninaamini Mungu anaenda kuinua maisha yako. Mungu anaenda kujibu haja ya moyo wako. Jitahidi kujiweka karibu na maombi usiku wa leo. Mwite Mungu, alika uwepo wa Mungu katika nyumba yako, alika nguvu za Mungu. Hata kama kuna namna unasikia kuchoka, mwili unakataa, tamka maneno tu hata mawili matatu. Alika uwepo wa Mungu, utaona vile Mungu anakutetea. Acha nikwambie mtu wa Mungu, kulala na kuamka ni kwa neema ya Mungu. Usiku kuna mambo mengi yanaendelea. Huko mwingine unashtuka usiku, unasikia mapigo ya moyo yanaenda mbio kwa sababu umeota ndoto mbaya, ndoto iliyotishia maisha yako, ndoto iliyokufanya ukose amani. Unashtuka, unashangaa ile ndoto imekuwaje? Nini? Ni kwa sababu ulipokuwa umelala haukualika uwepo wa Mungu. Na kama ulialika, ulialika kwa mazoea, haukualika ile kweli kwamba najiunganisha na maombi, najiunganisha na kuomba. Ndio maana tunatoa miongozo ya maombi ya usiku na mchana na hata asubuhi. Lengo ni kukusukuma na kukusogeza usogee karibu na uwepo wa Mungu ili Mungu akutane na wewe. Basi wakati huu anza kuomba rehema sasa kwa yale ambayo unasikia umemkosea Mungu. Baba, tunakuja mbele zako tangu asubuhi hata majira haya, tumekukosa katika mengi. Tukisema kwamba hatuna dhambi tunajidanganya wenyewe na kufanya Mungu wetu kuwa muongo, na ile kweli haimo ndani yetu. Baba, tunaomba huruma yako, tunaomba msamaha wako kwa kila tulipokosea kama binadamu. Tunatubu Bwana, tunashuka mbele zako kwa magoti, tunanyenyekea, tunaomba nguvu zako, tunaomba ulinzi wako, tunaomba huruma yako. Utuhurumie Mungu wetu, hurumia maisha yetu kama vile ambavyo ulifanya matendo makuu katika maisha ya mitume waliotangulia. Hata sasa Bwana, tuna kiu, tunatamani tukujue zaidi, tunatamani tukuelewe zaidi. Wakati mwingine shughuli za kibinadamu na udhaifu wa miili yetu unafanya tukae mbali nawe. Baba, tupe nguvu tena katika jina la Yesu Kristo. Anza kufungua anga Baba, katika jina la Yesu tunalifungua anga la mahali hapa. Nafungua anga la mahali ulipo hapo, anga lipokee wepesi. Kila vizuizi vya kuomba toka. Ewe shetani unayezuia maombi, achia maombi ya usiku wa leo, achia wepesi wa maombi. Unayekamata kinywa cha mtu huyu, unayekamata wepesi wa kuomba, unayempa usingizi wa kushindwa kujizuia, toka ewe pepo, toka roho ya giza, toka kila mipango ya shetani. Ninakukataa ewe roho ya uharibifu, toka. Achia usiku wa leo, achia anga la usiku, achia wepesi wa usiku. Nalifungua anga la mahali ulipo, pokea wepesi, pokea nguvu, anga lifunguke. Kila mkuu wa anga namsemesha katika ulimwengu wa roho, achie anga la mahali ulipo, achie anga la mahali ulipo, achie anga la mahali ulipo kwa jina la Yesu Kristo. Wale wa kichawi, wale wa kiganga, wale wa kimapepo wanaotawala usiku katika anga na kupita katika anga mbalimbali, naenda kila kinyume nao katika jina la Yesu. Nafungua wepesi wa maombi, nafungua wepesi wa mahitaji yako. Mungu akutendee muujiza, Mungu akupe wepesi, Mungu akujibie, Mungu akuponye. Pokea uponyaji, pokea amani, pokea ushindi. Ndoto mbaya Toka na vunja na kuzuia kila ndoto mbaya zinazojiinua usiku, zikuachie kwa jina la Yesu. Ndoto yote ile ambayo inakufuatilia kushambulia, iachie maisha yako. Mwingine unayeota ndoto za kurudi vijijini, ndoto za kurudi shule, kufanya mitihani, toka we pepo, achia maisha ya mtu huyu, achia mafanikio yake katika jina la Yesu. Ndoto za zinaa na kataa usiku, toka we ndoto mbaya kwa jina la Yesu. Kulishwa nyama usiku na kataa kwa jina la Yesu. Kushiriki mambo ya mauti na vunja hizo roho za giza, toeka kila mipango ya shetani, achia usiku wa leo. Roho za kutumikishwa na nguvu za giza na kataa. Pokea nguvu ya Mungu, ulinzi mahali ulipo pamoja na familia yako. Endelea kuombea ndugu zako, endelea kuombea watu wa karibu yako. Pengine una ndugu zako wako mbali na wewe au wako kwenye nyumba unaokaa, watamie kwa maombi. Omba kibali, omba wepesi, kataa taarifa mbaya. Wako wengine wanaumwa, waombee. Wengine wako hospitali, waombee. Ombea, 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 ombea taifa lako, ombea nchi mbalimbali, ombea, ombea, ombea katika jina la Yesu. Baba, tunaomba neema yako, tunaomba huruma zako, tunaomba kibali chako. Tunakataa roho za vita kwenye mataifa yetu katika jina la Yesu. Machafuko mbalimbali, Baba ingilia kati. Tunakataa roho za kipepo, madhabahu za kishoga zinazojiinua kwa watoto wetu, na kataa ewe pepo, toka pepo la ushoga, toka pepo la giza katika jina la Yesu. Ombea hata rais wako, ombea ndugu zako, yako mataifa, ndugu zetu wanaangamia, ndugu zetu wanakufa. Tamka neno moja kwa ajili yao, tamka neno moja, Mungu atafanya. Tamka neno moja, malaika wataenda katika jina la Yesu. Baba, tunawaombea hata watu wengine mbalimbali, tunawatamia kwa maombi. Omba, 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 ombea ndugu zako, wengine wako mbali na wewe, watamkie neno. Omba usiku wa leo, omba usiku wa leo, omba usiku wa leo. Usiwe mbinafsi, atamia maombi yako, peleka maombi hayo, omba, omba, omba katika jina la Yesu. Neema ya Bwana, wepesi wa Bwana, wakati wa maombi endelea kupokea ufungulivu kwa yale ambayo ni mahitaji yako, ile ambayo ni haja ya moyo wako. Mungu akutane nayo, Mungu akutendee mema, Mungu akupe wepesi. Pokea wepesi, pokea nguvu mpya, pokea kibali kipya, pokea amani katika jina la Yesu. Kila mipango mibaya, mashambulizi yaliyokuwa na rushwa juu yako yasifanyikiwe. Ndimi yote ile iliyosema lolote lile baya juu yako tunaiamuru isifanyikiwe kwa jina la Yesu, bali mpango wa Mungu ukatimizwe kwako. Pokea ulinzi, pokea nguvu mpya, pokea kibali katika jina la Yesu. Weka ulinzi kila mahali, kwenye kona za nyumba, kwenye milango, kwenye miimo mbalimbali, kwenye mipaka tunaweka ulinzi. Na nyunyiza damu ya Yesu, tuma damu ya Yesu sasa, achilia damu ya Yesu katika ulimwengu wa roho, inene mema kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. E Bwana, tunakualika. E Bwana, karibu nasi. E Bwana, sema nasi, tuhudumie Roho Mtakatifu usiku wa leo. Nafungua ndoto za Roho wa Mungu, ndoto za huduma yako, ndoto za maisha yako ambazo zitakuwa ndoto njema za baraka. Pokea neema na kibali katika jina kuu la Yesu Kristo, amen. Mungu akubariki. Naitwa Pastor Godwin Ayubu Ndelwa. Ninaamini Mungu amekuhudumia kupitia maombi ya usiku wa leo. Na pengine umenitumia meseji yako sija kujibu kwa wakati. Tafadhali naomba unisamehe sana. Nahudumia watu wengi sana, na kama nikifika zamu ya kukuhudumia basi nitakuhudumia na kuomba uwe mvumilivu. Ndio maana unayapata maombi haya, lakini haina maana kwamba napuuzia ujumbe wako. Ninaamini kwamba Mungu akinipa nafasi na wepesi utaendelea kuhudumiwa katika jina la Yesu. Na wewe ambaye unatamani kunifuata na kunitafuta moja kwa moja au kuwasiliana nami moja kwa moja, nimekuwekea namba ya WhatsApp kwenye skrini yako. Wasiliana nami moja kwa moja. Mwombezi Pastor Godwin Ndelwa. Ninaamini kabisa Mungu ataenda kukubariki na kukuhudumia. Ubarikiwe sana. YouTube channel andika Maombi ni Dawa. Mungu akubariki, uwe na wakati mzuri.